Mchana. Ninayo furaha sana kuwepo mbele yenu katika muda huu mchana huu wa leo ambao nimepata kibali mbele za Bwana na mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha neno la Mungu kinasema fungua moyo wako Yesu aingie. Bwana Yesu asifiwe. Fungua moyo wako Yesu aingie ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu hayuko ndani mwetu, hata tukihubiri mpaka ardhi ipasuke, hakuna kitakachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukihubiri, askofu anahubiri sana hapa mpaka anataka kupasuka. Kama ni kubadilika, tungekuwa tulishabadilika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nipende kuongea machache kabla ya neno. Watu waliokoka wanatakiwa kuwa karibu na Yesu sana. Watu waliokoka wanatakiwa kuwa kanisani kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyeokoka mfuasi ya Yesu lazima afike kanisani mapema ili kuweza kuzungumza na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuzungumza na Yesu kila siku, kila kiitwapo leo. Kabla hatujafanya kazi zetu, lazima tumsikilize Yesu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi tumepata maneno mengi sana. Nasikitika kwa wale waliochelewa. Tumepata vitu vingi sana asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kumtanguliza Yesu mbele kuliko vitu vyote tulivyo navyo na tunavyoviona. Hapa ndipo tutakaposhikamana na Yesu Kristo katika maisha yetu. Pale tunapolitii neno la Mungu na kulifuata, ndipo tutakapomwona Yesu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu sura ya kwanza, taenda kumwona Ayubu. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza inasema, palikuwa na mtu mmoja, palikuwa na mtu katika nchi ya Usia, jina lake alikuwa anaitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa ni mkamilifu na mwelekevu pamoja na kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu tunayemsema katika Biblia hii. Alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mnyenyekevu, aliyejiepusha na uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la leo hatujiepushi na uovu. Tunachanganya vya Yesu umomo na uovu umomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukijiita kwamba tuko salama, kumbe hatuko salama. Bwana Yesu asifiwe. Nyie ni watoto wangu, nyie ni vijana wangu, mabinti, wajukuu, wengine ni wajukuu, wengine ni watoto wangu. Tunahitaji kulifuata neno la Mungu jinsi lilivyo. Tumeimba nyimbo nyingi sana za Mungu mahali hapa, lakini nikiziangalia zile nyimbo naona haziendani na jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeimba wimbo wa ngoma wa Kayamba mzuri sana, lakini hatuendani na jinsi ule wimbo tunavyouimba. Kanyaga twende, umeimba wimbo baba. Yesu ni nani? Ule wa mwisho ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuimba nyimbo zinazofanana na jinsi tulivyo. Tusiwe tofauti na jinsi tunavyoimba. Tunakuwa tunajidanganya. Tunahitaji kumcha Mungu na kuepuka nini? Uovu. Tunahitaji kuepukana na uovu. Uovu umesababisha Ninawaambia ukweli kwamba kama hatutajiepusha na uzinzi, hatutajiepusha na uongo, hatutajiepusha na kutetana, hatutajiepusha na kusengenyana, hatutaweza kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Ayubu, ukiendelea kusoma utalia mpaka na machozi. Mtumishi wa Mungu Ayubu alivumilia mpaka mwisho, mpaka mwisho akabadilika. Mungu akaja akambadilisha. Ukiendelea kusoma utaona jinsi Mungu alivyomwambia Shetani alivyokuwa akizunguka duniani, akamuuliza, umekutana na mtumishi wangu Ayubu? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nimekutana naye. Akasema mbona anakucha sana Mungu? Yeye anakutumikia, anakuogopa, anakuheshimu. Anakuheshimu kwa sababu umempa utajiri mwingi na vitu vingi alivyo navyo. Ukimnyang'anya hivyo hataweza kukutumaini wewe. Lakini Mungu alikuwa anajua kilichomo ndani ya Ayubu. Mungu alimruhusu shetani aende kumjaribu nani? Ayubu. Maana Ayubu alikuwa ni mkamilifu sana, piga ua hatamwacha Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga ua Ayubu hakuweza kumwacha Yesu. Ayubu alisimama na Mungu. Ayubu alimtumikia Mungu, alimwamini Mungu kwamba anaweza. Nasi kipindi hiki tunafanya mchezo tukijua kwamba tunamtumikia Mungu, wakati tunachanganya Mungu na uovu. Tunahitaji kuepukana na uovu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuacha kusema uongo, tunahitaji kuacha kusengenya, tunahitaji kuacha kulewa, tunahitaji kuacha kila kitu ambacho kimeandikwa katika Biblia, ndipo tutakapomuona Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Ayubu alisimama na Mungu. Alisimama na Mungu pamoja kwamba aliugua, akajikuna maupele yote, majibu yakajaa mwili mzima, lakini hakuweza kumkanusha Mungu hata kidogo. Hata kama na ndugu zake walikuja, walipokuja ukisoma hapo utaona watu ndugu zake watatu walikuja kuja kumwangalia, kumpa pole. Walipofika kwa mbali wakainua macho wakamwangalia Ayubu, wasimuelewe kama ni Ayubu, maana alishaharibika, maana alishateketea, mwili wote umejaa usaha, anajikuna na kigae. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu hakuweza kumkufuru Mungu, na Ayubu hakuweza kumkufuru Mungu. Aliendelea mpaka hatimaye Mungu alimponya, akabadilika, akawa kijana kuliko vile alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwongezea mali nyingi sana, mali zikaongezeka, akawa ni mzuri, wakafanya sherehe kwa ajili ya Ayubu aliyekuwa mshindi. Alimshinda shetani kwa sababu alivumilia shida, alivumilia mateso. Lakini mimi na wewe tukipatwa na kitu kadogo tunakimbilia kwa waganga, tunaenda kuulizia, unamwacha Yesu, unaona yeye hafai, unaenda unatangatanga, unaenda huku na huku, ukijua ndio kuna tumaini, kumbe hakuna tumaini lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache kulewa, tuache uzinzi, tuache kusema uongo, tuache kutukana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Bwana Yesu asifiwe wanaume. Kwa hiyo tunahitaji kuwa wakamilifu mbele za Mungu. Tunaona habari za Ayubu jinsi alivyokuwa. Kwenda mbinguni sio lele mama, sio kuja kucheza hapa tutaenda mbinguni. Hatutaenda mbinguni kwa sababu tunajua kucheza, kuimba kwaya. Hiyo haipo. Hatutaenda mbinguni kwa sababu unakuja kugusa tu. Wengine wanafika saa 5 wanakuta ibada ya siku imeisha. Lakini kesho Jumatatu saa 12 watu wako Kariakoo, saa 12 watu wako Tegeta na michicha na vinini na vinini. Asubuhi mapema tunaenda kwenye kazi zetu, lakini kanisani hatuji mapema. Ni kwa nini? Kama tunamcha Mungu, kwa Jumanne hakuji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kumtafuta Mungu sana. Tunahitaji kumjua Mungu. Tunahitaji kumjua Yesu. Yesu ni mti wa uzima. Haleluya. Yesu ni mti wa uzima. Tusimchezee Yesu hapa tunajibaraguza. Yesu ni mti wa uzima. Twende kusoma, tukasome Methali. Some Methali sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kumtafuta Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kumtafuta Yesu katika maisha yetu. Tusifikiri tutamjua, tutamwona Yesu kwa kucheza. Hapana. Hicho kitu hakipo, tusijidanganye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Methali ile sura ya 3 na mstari ule wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 na mstari ule wa 18 unasema yeye ni mti wa uzima kwa wamshikao sana. Anaheri mtu yule anayeshikamana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni mti wa uzima. Yesu ni mti wa uzima. Tunahitaji kushikamana na Yesu ambaye yeye ni mti wa uzima katika maisha yetu. Tushikamane naye kila siku, tukisali na kuomba. Ukiangalia dunia sasa hivi imekwisha, dunia sasa hivi inaenda kuangamia, lakini sisi tunaona kawaida. Tukiambiwa tuombe Mungu hatuombi, tunafurahia maisha. Maisha yatakwisha. Nani alitegemea rais wetu kama atakufa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nani alitegemea kama rais atakufa? Tanzania inaomboleza kwa ajili yake. Hii dunia tunapita, unaacha kumtumikia Mungu, unaacha kuja kanisani, unajua kwamba wewe ni lele mama tu kwenda mbinguni, hautaenda. Kama hatutashikamana na Yesu mbingu hatutaiona. Kama hatutaacha maasi mbingu hatutaiona. Na Yesu akija leo atachukua wale waliojiandaa. Kwanza akiangalia watu hawajaokoka, wako kanisani lakini hawajamjua Yesu kama ni mti wao wa uzima. Yesu ni mti wa uzima. Tunahitaji kushikamana na Yesu katika maisha yetu. Tunahitaji kutembea na Yesu siku zote. Tunahitaji kusikiliza sauti yake. Tunahitaji kuongea naye. Yesu atusaidie sana. Tusifanye mchezo. Tusifanye mchezo na safari ya kwenda mbinguni. Yesu anasema ana heri anayeshikamana naye. Bwana Yesu anasema yeye ni mti wa uzima kwa wamshikao sana, na ana heri anaheri kila mtu anayeshikamana naye. Tunahitaji kushikamana na Yesu katika maisha yetu. Hakuna mwingine atakayetuokoa zaidi ya Yesu. Yesu ndiyo mti wa uzima. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Anapotuangalia anashangaa, anapotuangalia analia, maana hatuendani na yeye, hatuko pamoja na yeye. Yeye yuko vyake na sisi tuko vyake. Tukisema tuombe, hakuna anayeomba, anaogopa njaa. Mchungaji anasema tuombe mwezi mzima, mnaona wa kawaida. Siku moja akatuambia yeye ana uhakika wa kwenda mbinguni. Je, wewe na mimi tuna uhakika wa kwenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, wewe na mimi tuna uhakika wa kwenda mbinguni? Kama wewe unazini, unasema uongo, unasengenya, unaenda kuiba, ukiokota 100 ya jirani yako unaweka kwenye mfuko, unasema ni yako. Mmekaa chumba kimoja, unachukua hela ya mwenzako unasema umeokota. Utamwona Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwona huyo Yesu? Tunahitaji kujiangalia sana katika maisha yetu. Tunahitaji kutembea na Yesu. Yesu ni mti wa uzima. Tuachane na mambo mabovu, tujiepushe na uovu, ndipo tutakapomwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hatutajiepusha na uovu, hatutamwona Yesu. Tunamsema tu hapa, tunaimba tu hapa, tunasebuka kweli, tunaroana, lakini hatutamwona Yesu kama hatutaacha uovu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaweza kumwona Yesu. Tusome Sura 17 tutasoma, baadaye tutasoma mstari wa 34. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, mbona hamshangilie sasa? Mnafanya maovu au mnawatukana? Shangilieni, hii wiki ni ya kwenu, si ibada yetu. Kwa nini hamshangilii? Shangilieni. Yesu ni mti wa uzima. Kama wewe unakujaga hapa kusali haujui kama Yesu ni mti wa uzima, una hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema nani, Mithali 8 na mstari ule wa 13, nao nasema kila na 13 nasema kumcha Bwana ni kuepuka uovu. Tunalirudia lile lile la Ayubu. Kumcha Bwana ni kuepuka uovu, kiburi, majivuno na njia mbovu. Kiburi, majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Pia Mungu anakichukia kinywa cha ukaidi. Kinywa cha ukaidi kinaangukia mpaka hata kwa watoto. Unaweza kumwona anagombana na mwenzake, anamnyolea mdomo na fanya hiyo, anakuwa ameitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Anakunja mdomo hivi, anakunja mdomo hivi, anamfanyia mwenzake, anakuwa ameitoa wapi? Hata vinywa vyetu hivi ni vikaidi. Tunajua kama vinywa vyetu ni vikaidi? Tunajua hata vinywa vyetu ni vikaidi. Ndio maana mtumishi wa Mungu asubuhi amesema tujiangalie katika kuongea, na katika kuongea kwetu kuwa kwa hekima, kusiwe kwa kujeruhi watu. Hii midomo tuiangalie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii midomo tuiangalie sana, itatupeleka jehanamu. Tunahitaji kujiangalia sana, tunahitaji kujiepusha na uongo kama Ayubu alivyojiepusha na uongo, nasi tunajifunza kwake. Lazima tujiepushe na uongo, ndipo tutakapomwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 17 turuke nao mstari wa 17, Methali hii inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanayenitafuta kwa bidii wataniona. Nani ana Biblia? Wanawake mna Biblia? Na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Tunamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, huyo Yesu tunamtafuta. Yesu akawaambia wanawake wakati ule wanamulilia Yesu wakati anateswa msalabani, aliwaambia wanawake kwamba mjililie nyewe wenyewe na watoto wenu, msijililie mimi mti mbichi. Je, nyewe miti mikavu itakuwaje siku hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Alisema tujililie wenyewe, tusimulilie yeye. Yeye ni mti wa uzima. Yeye ni mti wa uzima, tujililie wenyewe. Kanisa la leo hatulii, hatumlilii yeye tukamwambia shida zetu. Tukipata na shida tunaenda kwa waganga kuulizia, kupiga karamuli kwa fundi, si wanasemaga fundi. Tumaini letu haliko kwa Yesu, tumaini letu liko katika maisha ya dunia hii. Tunaacha kuja kanisani, tunaendekeza mambo ya dunia tukifikiri ndio utajiri. Rais wetu utajiri ameuacha. Walipomzika mliona walimzika na mahela, walitanguliza na manoti au na nyumba yake walifikia humo. Aliacha kila kitu, ameacha kila kitu, na sisi tutaacha kila kitu. Kwa hiyo kumbe afadhali tuepukane na uovu, tushikamane na nani? Na Yesu Kristo ambaye ni mti wa uzima. Yesu ni mti wa uzima. Usijidanganye kwa lolote. Yesu ni mti wa uzima na atahukumu kwa haki, hatamwonea mtu. Vijana changamkeni, acheni na uovu, mshikamane na Yesu, ndio kimbilio, ndio jibu la kila kitu. Utajiri umejaa ndani mwa Yesu Kristo. Ukiuka Kwa sababu umaskini unautaka mwenyewe. Shida, shida, wengine wanaita watoto shida. Hizo shida utaendelea kuwa nazo shida. Na huyo mtoto umempa laana mapema, ataendelea kuwa na nini? Na shida. Ukisoma habari za wafalme, utakuta mwanamke mmoja Yezebeli ambaye ni mke wa Ahabu. Mwanamke yule alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na tamaa, hakuweza kuridhika na vile alivyo navyo. Alimchochea mume wake ili amuue Naboti. Naboti alikuwa na shamba lake. Maskini mtoto yatima anaita shamba lake, ameachiwa na wazazi. Mke wa Ahabu akamchochea mume wake kwamba wamnyang'anye lile shamba. Wanawake tujiangalie sana. Mungu anatupenda, lakini tunajifanya tuwe mbali naye. Mungu anatutumia, lakini tunajifanya tuwe mbali naye. Lakini tukimkaribia Mungu wetu ni wa rehema. Ukiendelea kusoma habari za Yezebeli yule mwanamke, utakuja kukuta kwamba alimchochea mume wake mpaka yule kijana Naboti yule akauawa. Aliandika nyaraka akapeleka ofisini, akaanza kumtukana mume wake, wewe huna akili, wewe ni mjinga. Kanaboti kadogo tu ndio kanakushinda kunyang'anya shamba, na wewe ni mfalme, kwa nini usimnyang'anye hilo shamba? Akaandika nyaraka akazipeleka kwa wakuu wa chini ya Naboti na ya Ahabu, wakaisoma ile barua. Mwanamke akaandika uongo, na Naboti hatimaye akauawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujiepushe na uovu, tujiepushe na dhambi, tusiwe na chuki, tusiwe na fitina, tusiwe na manunguniko. Tumkaribie Yesu awe mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema anawapenda wale wampendao na wao wamtafutao kwa bidii watamuona. Tunahitaji kumtafuta Yesu kwa bidii, ndipo tutakapomuona. Hatutamuona kwa kuja kanisani Jumapili, tena umekuja umechelewa, unaomba saa 1, unaanza kuwaza vyungu nyumbani, unaanza kuwaza kazi zako jioni, Yesu anatuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuuliza, anatuambia ana heri mtu yule amsikilizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, angojapo penye vizingiti vya milango. Maana yeye anionaye mimi ana uzima, na naye atapata kibali mbele za Bwana. Bali anikosaye hujidhuru nafsi yake mwenyewe, nao wanichukiao hupenda mauti. Sasa sisi tuko hapa tunamfuata Yesu, na kama tunamfuata Yesu tunahitaji tushikamane naye, kumsikiliza yeye anatuambia nini katika maisha yetu. Tunahitaji kumtumikia kwa nguvu zetu zote. Tunahitaji kuwepo kanisani kila siku, ili kanisa kila siku halina muombaji hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Huko nilipokuwa Kurasini huko, kabla kanisa la Motomoto halijafika huku, nilikuwa naabudu Kurasini. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa mwenyekiti miaka 3 mahali pale. Askofu akanipa wanawake, akanikabidhi, nahitaji ujenge hii madhabahu mpaka kule nje. Wanawake waliitikia sana. Tulifanya kazi ya Mungu, tulitafuta mataizi, tulitafuta michanga, kila kitu. Wanawake waliitikia sana, wakajenga kazi ya kanisa la Mungu. Hata ukienda utaikuta. Nina alama mimi pale. Bwana Yesu asifiwe. Nina alama Kurasini niliyoiacha mbao mpaka wachungaji wote walikuwa wanashangaa. Wanasema tulikuwa hatujapata mwenyekiti kama huyu. Sijui nikawilia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kushikamana na Yesu. Tunahitaji kumsikiliza Yesu anasema nini. Tunahitaji kusikiliza Yesu anasema nini. Wakati huu ni wa kulia na kuomboleza. Siku tulizo nazo ni siku za mwisho. Bwana Yesu atuhurumie sana. Siku tulizo nazo ni siku za mwisho. Tuachane na mabaya yote, tukajiepushe maovu yote tunayoyafanya, tukashikamana na Yesu ambaye Yesu ndiyo mti wa uzima. Yesu ni mti wa uzima na atahukumu kwa kweli, maana hatumchi yeye na kuepuka uovu. Tunakuwa na kiburi, tunakuwa na majivuno, tunakuwa na majibu mabaya kwenye midomo yetu. Midomo yetu inajibu majibu mabaya ya kukatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma wenyewe, si ndio? Na ndio maana ya kuwa na Biblia. Kila mtumishi anaposoma, fuatilia yale anayoyasoma ili akusaidie katika maisha yako, ili ukajiepushe na dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kumwona Mungu ni kujiepusha na uovu. Tukijiepusha na uovu, tutashikamana naye, tutamtumikia Mungu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Naenda kumalizia kitabu cha Yakobo. Tufunue Yakobo. Tufungue Yakobo. Yakobo sura 5, naona. Soma Yakobo. Sura ya Yakobo. Nani ameshika Yakobo asome? Yakobo sura ya 5. Sura ya 5 mstari wa 7. Mstari wa 7 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema hivi, hamjapata? Soma.
Yakobo 5:7-8, neno la Mungu linasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia.
Haleluya. Haleluya.
Yesu ameweka mfano huu kwa wakulima. Sisi wote tunalima. Wakati tunapolima tunakuwa na njaa, unapanda na mbegu zote zinaisha, unakula mkubi. Wenye kujua mkubi ni wa nani? Unakula mboga vimajani unaupoteza, unasubiri mpaka shamba lifanye nini? Yale matunda yaweze kukua, yakomae, mwanzo mvua ya kwanza mpaka ya mwisho unavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuonyesha mfano wa mkulima, na sisi ndio wakulima. Mkulima anapolima anakuwa na njaa. Wakati wa mvua kunakuwa na njaa, chakula kinakuwa kidogo, mbegu na panda zote zinaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa unaopoteza tu chakula, watoto walale wamekula, unasubiria, unapalilia, unaona kwamba sasa hapa karibu nitavuna. Bwana Yesu asifiwe. Unapovuna ndio unaanza kufurahi sasa. Chakula kinakuwa ndani, kinakuwa kingi, watu mnaanza kula, mnaanza kuchoma mahindi, mnakula maharage mabichi, mnaanza kufurahia. Unavumilia mvua ya kwanza mpaka ya mwisho, mpaka utakapovuna. Na yeye ametupa mfano huu. Anasema kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama mkulima. Yesu anatuambia tuvumilie mpaka Bwana Yesu atakapokuja. Hata Bwana Yesu anapokuja, tuvumilie, tumsubirie Yesu, tuendelee kuwa pamoja naye, tusikate tamaa. Yesu yuko karibu ya kuja. Yesu yuko karibu. Yesu yuko karibu wanangu. Nyie ni wajukuu zangu, Yesu yuko karibu. Tunahitaji kumsubiria, Yesu yuko karibu. Tunahitaji kuachana na uovu, tusafishe maisha yetu yakawe safi. Yesu yuko karibu ya kurudi. Tunahitaji kumtafuta Yesu kwa bidii. Tunahitaji kumtafuta Yesu. Siku tulizo nazo ni siku za mwisho, ni siku za hatari. Vijana, mjitahidi kuvumilia. Hebu acheni uzinzi, msitumike na huku mnazini, msitumike huku ni wachawi, msitumike huku ni waongo, msitumike huku ni mnasengenya. Acheni uzinzi, acheni kulewa wenye kulewa kwa siri, acheni kuroga wenye kuroga kwa siri. Tunahitaji kumwangalia Yesu. Yesu yuko karibu ya kurudi. Yesu yuko karibu ya kurudi. Tuache michezo ya dunia, tujiepushe na uovu ili tuweze kuishi naye milele, tuweze kuishi na Yesu. Siku tulizo nazo ni za hatari. Vijana acheni michezo, vijana acheni michezo, siku tulizo nazo ni za hatari. Tunahitaji kushikamana na watumishi wa Mungu. Sasa akiangalia anaona mke wake anatuambia hapa, naangalia anasema maana anaona kinachoendelea. Anatumia hekima, anatumia hekima kama mke wake alivyosema. Tunahitaji kuwa karibu na Yesu sana. Hata kazi za kanisani tunashindwa kufanya, hata kufanya usafi tunashindwa. Ukija kwangu mimi nyumbani, kuna tuzo niliyopewa Kurasini. Nilipewa kwa sababu nilikuwa na bidii sana ya kumtumikia Mungu. Nilikuwa na bidii sana, na mimi huwa najuta, sijui kwa nini niko Mivumoni. Ningekuwa naishi hapa msingehangaika, wala wachungaji wasingehangaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningeifagia kanisa hili kila wakati, mngekuta ni safi. Mkawauliza wa Kurasini watawaambia, nilivyokaa fanya kazi mahali hapa. Ningekuwa bado ningali kijana, ninaweza kuinama hivi. Hii kanisa ningekuwa natoka Mivumoni kila siku Mivumoni, ningekuja mahali hapa. Nisingependa watumishi wa Mungu wakawa wanaumiza vichwa. Ni kazi ambazo tunapaswa kuzifanya sisi. Kufagia kanisa la Mungu kuna faida kubwa sana. Kusafisha hivyo vitu kuna faida kubwa sana. Kila mmoja atalipwa kwa ujira wake. Sio lazima usimame hapa uhubiri.
Na vienda labda akishika madhabahu naona anaangalia vidole pale. Huwa ninaumia sana, nasema Yesu, yaani ile nyumba labda ndio ningeing'oa nikaileta hapa, nikaishi karibu na nyumba ya Mungu, ningefanya usafi. Naumia sana moyoni tunapoacha kujali madhabahu ya Mungu ambapo ndipo tunaabudia, tunaiacha inachakaa. Naomba Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie sana. Yakobo anatuambia habari ya majira, habari ya majira, habari ya majira. Naendelea kuisoma niimalize, nitakuwa nimemaliza. Mstari wa 7 hiyo anasema penda kusoma Biblia sana. Muombe Roho Mtakatifu akufundishe. Usisome kama gazeti Biblia. Biblia haisomwi kama gazeti. Biblia inasomwa ukitulia na kumwomba Roho Mtakatifu akufundishe. Hatutaweza kuyajua maneno ya Mungu kama tunasoma kama barua, kama barua ya ndugu yako amekutumia. Hatutaweza. Basi inasema mstari wa 7, namalizia wapendwa. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tunahitaji kuvumilia mpaka Yesu atakapokuja. Tazama, mkulima anangoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, kuvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua za mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu. Nasi tuvumilie, tuthibitishe mioyo yetu. Tunahitaji kuvumilia wakati huu ambao Yesu yuko karibu na kurudi. Tuvumilie, tuthibitishe mioyo yetu. Yesu atusaidie sana, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia, kwa maana kuja kwake Yesu kunakaribia. Tunahitaji kuvumilia na kuthibitisha mioyo yetu. Mioyo yetu iko wapi? Mioyo imeambatana na Yesu au mioyo yetu imeambatana na dunia? Tunahitaji kuthibitisha mioyo yetu. Mioyo yetu inaweza kitu gani kwa ajili ya Bwana? Mioyo yetu inaweza nini kwa ajili ya kanisa? Mioyo yetu inaweza nini kwa ajili ya wengine ambao hawajaokoka ili waweze kuokoka? Sisi tuliookoka ndio tunaenda huko, tunaenda kuzini wanatuona, tunasema uongo wanatuona, tunapigana wanatuona, tunafanya hiki wanatuona. Watakuja kuokoka kweli? Hawataweza kuokoka watu. Watu wanaotuzunguka hawezi kuokoka kwa sababu yale tunayoyafanya wanatuona. Nuru haimo ndani mwetu, nuru haimo ndani mwetu, hofu haimo ndani mwetu ya kuogopa kwenda kwa waganga, ya kuogopa kuzini, ya kuogopa kusengenya, ya kuogopa kufanya dhambi za kila aina. Tuithibitishe mioyo yetu, tujiangalie tuko wapi. Siku tulizo nazo ni siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kusimama na Yesu. Yesu ndio mti wa uzima. Yesu ndio mti wa uzima. Yesu ndio msaada wetu. Yesu ndio tumaini letu. Zinahitaji kuwa tumaini. Akituangalia Yesu anajivunia waumini wa Boko, anaona tumaini ndani mwao. Akituangalia anaona sisi tunaenda sawa sawa na mapenzi yake. Atakuja kuweka makao mahali hapa, nasi hatutapungukiwa na kitu chochote, maana Yesu yuko pamoja nasi. Anasema anatupenda Yesu na amesema tumtafute kwa bidii naye tutamwona. Tunamtafutia wapi kwa bidii? Tunamtafuta katika kazi zetu, tunamtafuta katika shughuli tulizo nazo, au ndio tunakuja hapa kwenye madhabahu. Jumatano kuna mafundisho mazuri sana. Tunahitaji kujali sana kulisikia neno Yesu katika Methali amesema wanayemsikiliza. Tunamsikilizia wapi? Tunamsikilizia mahali hapa. Hebu tujitahidi basi tubadilike, tumtafute Yesu katika maisha yetu, tupende ibada, tupende kuwahi, tupende kupiga magoti mahali hapa na tuagaagae tukiachana na maovu tuliyo nayo. Mungu wetu atatusamehe. Mungu wetu ni mwenye huruma. Mungu wetu anatupenda. Anapotuangalia analia. Yesu analia. Tunapofanya dhambi Yesu analia. Yesu atusaidie katika maisha tuliyo nayo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana katika maisha tuliyo nayo. Ni maisha ambayo ni mafupi sana. Tunahitaji kubadilika, tunahitaji kumtafuta Yesu katika maisha yetu, naye tutamwona. Bwana Yesu asifiwe.